Inatakiwa tumbake.
Nini?
Kumbaka.
Kipara nitakutukana. Nitakutukana. Usinichukulie poa mimi. Yaani tumbake dadangu mimi. Wengedele nini wewe? Tafuta namna nyingine wewe. Nambakaje dadangu mimi? Alafu nambaka mimi naona mbaka mdogo. Yaani tunabaka baka huko pamoja. Imekuwa balale tunabaka balale. Sitaki.
Bwana Butua, unajua haya maisha yanahitaji formation. Wewe mdogo wako ulimpeleka shule akashindwa kusoma sababu ya mane, pesa. Hata kama leo hii Butua unakuwa tajiri, unapata pesa, unamlegesha mdogo wako shule, anaenda kusoma Marekani, anakutana kina Chris Brown, kina Nicki Minaj, kina Beyonce. Unafikiri akirudi hapa mdogo wako atakuwa na maisha ya kawaida? Kaenda kule mbele kasoma, kapata mchumba wa kizungu, kamuoa, anakuja kukufuata wewe, unapanda ndege pwa Florida, pwa California. Hayo ndo maisha yanatakiwa. Maisha ni akili. You are not life, I am space.
Kiingereza sitaki.
Maisha yanahitaji akili na uweledi mkubwa sana wa kutafuta life
Hapo kidogo umeongea japokuwa kuna ukakazi kwenye moyo. Lakini fresh. Unajua ukiwa unataka hali ya, unataka hama, unataka maendeleo, utakuwa na moyo wa kijasiri
kabisa.
Kwa hiyo okay.
Kwa hiyo upo tayari tumbaki?
Wewe unasemaga no way out.
No way out, yes.
Yeah.
Tusikitike kidogo. Basi na imani hii kazi imeisha tu.
Yeah.
Bana, kazi ulionipa niliifanya kama inavyotakiwa, ila kuna changamoto kidogo kwa sababu majibu yake sio mazuri.
Changamoto gani tena shehe?
Bana, yule kaka yake barua aliikataa, na sielewi kitu kipi kilimkuta, kwa sababu kabla ya kumpelekea barua nilikwisha kuongea naye na majibu yake yalikuwa mazuri sana juu ya hiki kitu, lakini baada tu ya kupeleka barua akawa amebadilika na sikuelewa kilikuwa kinamsumbua ni yani kilimsibu kitu gani juu ya hiki.
Unajua shehe, kakake na Nzela ni mtu wa pombe sana. Kwa hiyo nina wasiwasi na majibu yake. Wakati unampa hizo taarifa, alikuwa amelewa?
Ndio alikuwa amelewa
Basi hiyo ndio sababu. Mimi nina wazo. Unaonaje tukimtafuta wakati hajalewa? Nina imani anaweza akatupa majibu mazuri. Au wewe unaonaje?
aswa. Hiyo umeongea point, inawezekana kwa sababu mara kadhaa yeye ni mtu wa pombe sana, ila tukijaribu kumtafuta akiwa hajaelewa, pengine inaweza ikawezekana.
Mimi nakutegemea sana ndugu yangu. Kwa sababu tumeamua kulifanya ile jambo, basi tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nampenda sana Nzela. Natamani nimuoe ndugu yangu. Kwa fanya kila unachokiweza ili mradi tuweze kutimiza hili jambo.
Ameshanipotea huyo. Na najua siwezi kumpata tena.
Baba mwenye nyumba.
Umependeza.
Sikuja hapa kwa ajili ya kuchukua sifa zako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kudai kodi yangu. Vipi mumeo nimemkuta?
Nani?
Mume wako.
Mume wangu ametoka tu.
Kuna chochote kitu ameacha?
Chochote kitu? Yaani?
Namaanisha pesa yangu.
Pesa. Baba mwenye nyumba, unajua naelewa kwamba unatudai, lakini michongo ya pesa hapa kati haijakaa sawa.
Mimi sija hapa kwa ajili ya kuchukua malalamiko yenu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kudai pesa yangu. Nakumbuka fikra, huu ni mwezi wa tatu sasa unakwenda. Kila nikija mnaniambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Nimewavumilia, nimechoka. Sasa nakwambia, na hapa siku hizi siku tatu. Nikija hapa, umeona hii uso, unaona kama nimekasirika. Kwangu mimi huu ni uso wa furaha. Nikija hapa utajua kama mimi ndo nani.
Naelewa. Naelewa umetuvumilia siku nyingi. Lakini mimi ni kijumbe tu hapa ndani. Anayehusika ni mume wangu. Alafu hizo siku tatu ulizotupa, mume wangu akirudi nitamwambia tutakutafutia pesa yako.
Anahusika ni mume wako lakini anakaa mume wako peke yako humu ndani.
Tunakaa wote.
Mnakaa wote. Basi mimi nimemaliza. Mfikishie taarifa kwa baba mwenye nyumba amekuja, ametupa siku hizi.
Dada wa taifa.
Kaka, jana wakati naenda kisimani nilikutana na Kipara. Na alikuwa yuko serious sana huku akiongea maneno ya mafumbo. Sikumuelewa na maana gani. Lakini dakika za mwisho alianza kunikimbiza. Mpaka dakika hii sijamuelewa kabisa. Kila nikikumbuka taswira alionionyesha kule, sielewi.
Kipara huyu huyu ambaye namfahamu mimi.
Kipara huyo huyo.
Sasa nisikilize dadangu. Kwanza kuwa na amani. Amani itawale kabisa, iwe kubwa tu. Lakini cha pili ni kuhakikishie usalama utakuwa mkubwa zaidi ya ule uliokuwepo. Sawa sawa. Alafu mimi nitadili vizuri na huyo Kipara. Si alitaka kukuzuru, kakukimbiza. Mimi nitamalizana naye vizuri tu. Wewe kuwa na amani, sawa? Aibu tabasamu kidogo bwana. Cheka cheka bwana.
Ndio maana anakusubiri hapa. Najua ukija tu nitafurahi. Chibu mpenzi wangu, mbona kimya sana? Ulisema utaleta barua, mpaka sasa hivi prosesi zozote sioni chochote.
Kwa hiyo NZELA, unajifanya hujui kinachoendelea, si ndio? Wakati mimi najua, unajua kinachoendelea.
Kitu gani kinachoendelea?
NZELA, kama ulikuwa hutaki nikuoe, bora ungesema. Kwa sababu mpaka hivi sasa nimeshapoteza pesa zangu, nimeshatumia muda mwingi sana kulihangaikia hili swala ili mradi mimi niweze kuokoa. Alafu mwisho wa siku nakuja kuambiwa eti barua umeikataa nyumbani kwenu. Sasa ndo nini hiki?
Utakuwa umenukuu vibaya labda. Niambie kama unanitania Chibu.
Wewe. Sina utani na wewe mimi. Ninachokiongea na maanisha. Sawa? Yaani kiufupi hili swala sijapendezwa nalo hata kidogo. Sijapenda kabisa yani.
Mbona mimi sifahamu chochote kuhusu swala la barua kukataa? Sifahamu chochote.
Sawa, sawa. Sawa kama hujui kinachoendelea. Mimi nadhani nina muda mchache sana wa kufikiria. Nione kama naweza nikaendelea na uamuzi wa huo au nikatafuta maamuzi mengine.
Chibu, lakini mimi sijui chochote. Chibu. Chibu.
Ona nguvu zimenisha, ghafla nimekuwa bubu, kama mtoto najiliza, nifute chozi malikia wangu. Kulikosa penzi lako shida, napata homa, Unanifanya nichukie mapenzi minayaogopa.
Kaka,
Nakusikia.
ulikuwa na maana gani kukataa barua?
Yaani nimekaa nimefikiria pale hakuna mwanaume. Yaani mwanaume ni wahovyo kabisa. Hana sifa ya kumuoa dadangu. Kwa hiyo iko ndo nimekiona na nimekifikiria, nimesema hapana. Barua pita kule.
Lakini kaka, ulisema furaha yangu mimi ndo furaha yako wewe. Na siku ile uliniuliza, ilikuwa na maana gani kuniuliza kama ulikuwa hutaki?
Nilikuwa sijafanya uchunguzi. Sasa si ndo nimefanya uchunguzi? Eh? Ukifanya uchunguzi ukigundua tatizo, hapo hapo unatakiwa ulitibu.
Kaka, kumbuka, lakini kama ulijua hilo, kwa nini ulikuja kunipa matumaini ya kuniambia kwamba kuna barua inaletwa? Usingeniambia, ungekaa kimya kakaangu.
Nakumbuka, lakini sasa nimefanya uchunguzi wa kina juu ya huyu mwanaume ambaye anatakiwa kukuoa wewe. Nimekuja kugundua mwanaume wa hovyo kabisa. Ikindegele shuti kile hakina sifa wala hadhi ya kukuoa wewe. Hana hizo sifa. Kwa hiyo mimi kama mkubwa narudia tena, pale hakuna mwanaume dadangu, huolewi.
Kaka, mimi siwezi kuelewa kabisa. Yaani ukitaka tuelewane humu ndani ni kwamba ukubali ile posa.
Wewe ukubwa unahitaji umakini sana. Ndio maana peni haina ufutio, penseli na ufutio. Wewe ni penseli kwangu, mimi peni, sikosei. Uolewi.
Ona wewe na nyumbani na mke pia, hunitaki single boy, nami na moyo nieleze, nieleze, niendelee kusubiri.
Shoga yangu, mbona sijapata taarifa zozote kuhusu ndoa yako? Au ndo hautaki nije kwenye harusi yako?
Hapana. Yaani huwezi amini kakaangu kakataa posa kabisa, na sijui kwa sababu zipi. Hivi unavyoniona hapa, mimi na yeye hatuelewani humo ndani. Yaani ni vurugu kabisa, mtindo mmoja. Yaani hivi unavyoniona mimi na yeye hapa, hatuelewani kabisa, ni vurugu. Kwa sababu nashangaa kinachomfanya mpaka akatae posa ni kitu gani? Na nikimuuliza hanipi majibu kamili. Ndio hicho kinachonichanganya zaidi. Na sijui kama Chibu akija kujua posa imekataliwa itakuwaje. Maana mimi na yeye tumeahidiana mambo mengi sana. Sana. Ukiangalia ananipenda nampenda. Alafu leo hii posa ije kukataliwa, nitaolewa na nani mimi hapa kijijini? Eh? Na mtu ambaye nimemwekea malengo ni Chibu. Na yeye kashaweka malengo yote kwangu. Nashindwa kumuelewa kakaangu kabisa.
Hao ndo vijicho tena vya wanakijiji. Washaona binti watu unataka uolewe, hawataki uolewe.
Hapana. Hapana rafiki yangu. Ni akili tu za kakaangu, zile pombe anazotumia zinamzuru. Lakini mbona zamani alikuwa akitumia pombe zake na anafanya mambo vizuri tu. Sasa hivi, yani hizo pombe sijui kama zinampelekaje, yani nashindwa hata kumuelewa. Ila kuna kitu nimefikiria. Hapa nilipo ninategea tu siku ambayo hajalewa, kwa sababu kakaangu mimi unajua ana akili. Kakaangu ana akili sana. Namtegea siku ambayo hajalewa. Ila shida inakuja moja. Siku gani ambayo hajalewa? Akilala anazo, akiamka anazo, mchana kutwa anashinda nazo. Yaani hata nimwamshe saa 8 za usiku, utamwona tu mdogo wangu. Sasa huyu anakunywa aje? Anakunywa usingizini au? Kwa siku ambayo hajalewa mimi nitaongea naye. Ila sijui itakuwa lini.
Inabidi kweli utafute siku ambayo hajalewa, ukae vizuri, ongee naye, nahisi atakuelewa. Haiwezekani kakako wewe akatae usiolewe. Sasa nikuahidi shoga yangu, mimi niko bega kwa bega na wewe mpaka utakapoolewa.
Sasa Kipala, nisikilize. Hapa tunatumia 4-4-2. Sawa sawa.
Sawa.
Yupo chumbani. Wewe kaanze wewe.
Kipi sasa?
Kile cha pili. Hiki cha kwanza achana nacho. Cha pili kile.
Basi sawa.
Kimya kimya. No mbioli. Ado ado.
Sawa, kama nitachelewa utanifuata.
Unasemaje?
Nikichelewa utanifuata.
Kidogo tu.
Sawa basi, ukisikia pa atafanya ah.
Sawa.